NBC Championship League. Championship League highlights.
Karibu sana Morogoro, karibu sana Jamhuri Dodoma, karibu sana. Hii ndiyo moja kati ya uwanja bora kabisa hapa katika uwanja mzuri kabisa, ikiwemo viwanja bora kabisa hapa nchini Tanzania ni pamoja na hii Jamhuri Dodoma. Huyo hapo ni Feruz, beki mwandamizi wa kikosi cha Pamba Jiji. Hao ni Pamba wakiwa wanaongozwa na mlinda lango Rahim, wako tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe. Wamekuja kucheza dhidi ya kikosi cha Ruvu Shooting hapa Dodoma. Hiyo hapo ni miongoni mwa maeneo maarufu sana ukiwa hapa Dodoma, maeneo ya Swaswa ndiko ambako naelekea, maarufu sana kwa waziri mkuu huko. Huko ndipo ilipo maeneo ya Mlimwa C pamoja na Area D. Hao hapo wachezaji wa timu zote mbili hivi sasa wanasabahiana, ikiwa ni sehemu ya utaratibu wa kawaida kabisa kabla ya kuanza kwa kabumbu. Wachezaji wa timu zote mbili wanasabahiana. Wakati huo pia mwamuzi wa kati Julius William amewaita wachezaji wa timu zote mbili kwa maana ya walinda lango. Amekwenda pale Hassan Kimbe, lakini pia Sheikh Abdalla Rahim. Wote hawa ni walinda lango wakiwa wanapewa taratibu wa kawaida kabisa, lakini yuko Hassan Isaka, nyota wa zamani wa Simba, yuko pia Lolande Msonjo. Mechi ni Ruvu Shooting dhidi ya Pamba Jiji, Jamhuri Dodoma, mechi ambayo nakwenda kupigwa muda si mrefu kutokea hivi sasa. Wakati huo pia mwamuzi wakati akiwa anazungumza na manahodha wa timu zote mbili kujua wapi wataanzia na wapi atakaa wapi manahodha wa timu zote mbili. Hii ni picha ya kumbukumbu, picha pamoja akiwa amesogea kwa karibu kabisa Rachel Paranjo, mechi com katika mchezo wa siku ya leo, mwandishi mwandamizi wa gazeti la serikali TSN akiwa anaandikia magazeti yale Daily News pamoja na Habari Leo. Waamuzi wa kileo Julius William atakuwa mwamuzi wa kati akitokea Manyara, lakini pia Frenki Mtawanya kutokea Arusha ni msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2 ni Emmanuel Mwilo kutokea Dar es Salaam. Wakati fourth official katika mchezo wa leo ni Peter Mdachi kutokea Dodoma na match com ni Rachel Paranjo kutokea Dar es Salaam. Hao ndio waamuzi ambao watakuwa wakisimamia sheria 17 za kabumbu katika mchezo wa kileo. Hapa ni mchezo wa kibabe kabisa, Ruvu Shooting dhidi ya Pamba Jiji.
Naam, ni mchezo ambao unachukua hisia ama unachukua nafasi kubwa sana kwenye michezo ya daraja la kwanza kwa maana NBC Championship. Tunaenda kushuhudia mechi za timu mbili tofauti, mmoja akiwa anawania nafasi ya kwenda kuchukua ama kurejea Ligi Kuu Tanzania Bara na mwingine akiwa dhaifu hali. Tunamzungumzia Ruvu Shooting ambao wao ndo wenyeji wa mchezo wa leo.
Kikosi cha Ruvu Shooting hakina mabadiliko kutokana na kile kikosi ambacho kilipokea kichapo hapa hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma dhidi ya Copco. Kama kawaida, Hassan Kimbe katika milingoti mitatu, lakini pia Vinton Mwasenga kwenye eneo la kiungo. Hassan Isiaka anaendelea kuwa nahodha akiongoza kikosi kwa upande wa ulinzi pia, lakini yupo Edward Christopher, yuko pia Samson Joseph, yuko pia Mohamed Hamis Amamo, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba naye yupo. Ni miongoni mwa ni mchezaji mmoja tu huyo ambaye ameongezeka kwenye kikosi, Mohamed Hamis maarufu zaidi kama Mo, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba. Hicho ndio kikosi cha Ruvu Shooting chini ya kocha Adam ambaye ameendelea kufanya kazi yake, lakini hawa hapa ni Pamba Jiji chini ya Mbwana Makata. Kikosi chao kina mabadiliko ya wachezaji wawili tu. Ya, namna ambavyo wamefanya kikosi chao utaona pia hamna mabadiliko katika kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita wakipata matokeo. Shah Rahim Junior katika milingoti mitatu yuko Mari Chibada, Hassan Mwasapili yupo, lakini katika eneo la kushambulia yuko Peter Samson Mwalianzi, Mudathiri Abdallah Said, yuko pia Jamaa Sudi Mtegeta ambaye mpaka sasa na mabao mawili. Na mkipenga cha mwamuzi Julius William kutoka Manyara kimeashiria kuanza kwa show za NBC Championship League, mechi ya kibabe Ruvu Shooting dhidi ya Pamba Jiji. Mechi iko live kupitia TV3, mechi iko live hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tutakuwa karibu kabisa na ndugu yangu Musa Mtewele ambaye atakuwa akitupitisha katika matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakihitaji uchambuzi. Haya, mali kwake Hassan Kimbe, cheza na Hamis Ibrahim. Wamecheza kwenye eneo lao la ulinzi taratibu, wanatoka, ndio taratibu wao. Ruvu Shooting miongoni mwa timu nzuri kweli kweli kwa maana ya kucheza, wacheza vizuri, matokeo ndio imekuwa issue. Mpaka sasa wamepata sare moja tu.
Matumizi ya nguvu, wanasema ametumia nguvu ya ziada, kwa maana nguvu ya zaidi kile ambacho kilitakiwa kitumike kuchukua mpira.
Kitu ambacho kimetafsiriwa kama misconduct, kama ambavyo sheria namba 12 ya sheria 17 za mpira wa miguu inasema inabidi matumizi ya nguvu yaendane na kile ambacho unaenda kukitumia wakati unaenda kuchukua mpira.
Haya, ameingia uvunguni, amefanikiwa. Cheza sasa Shabani Mkangala, upande wake Hassan Charles Mwasapili, mrejesho wa mpira kwake Harun Chanongo, ni yeye Chanongo, cheza mpira lakini umekuwa rahisi kwake Hassan Kimbe, na ameipiga ndefu haraka haraka kumtafuta Mo. Harun Chanongo miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kocha Mbwana Makata na amekuja nao ndani ya kikosi cha Pamba Jiji, ni pamoja naye.
Naam, Haruna Chanongo ni moja kati ya wachezaji ambao wana CV kubwa kwa maana wana historia nzuri kwenye mpira wa miguu, amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa nyakati zake akifanya vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya kazi kubwa sana akiwa na kikosi cha Ruvu Shooting. Sasa anakutana na waajili wake wa zamani kwa maana Ruvu Shooting, timu ambayo ametokea.
Haya, Majid amecheza na Mo. Mo ameiseti vizuri, weka shuti lile lakini lilikuwa hafifu, mpira umekwenda nje ukimbabatiza mtu.
Kitu ambacho kimefanya yeye aweze kudaka mpira kirahisi zaidi.
Haya, mechi iko live. Wamepata mpira wa kona. Yuko nyuma ya boli Majid Chibwabwa, ndiye anayeaminiwa kwenye mipira ya namna hii. Anawapanga wenzake vizuri. Wakati huo pia Sheikh Abdallah Rahim Junior naye anapanga ukuta wake vizuri. Haya, imechongwa ndani, mpira wa kona katika nafasi nzuri, imedondoka katika eneo zuri, lakini mwamuzi anasema hapana. Alichokuwa akilalamikia Mohamed Hamis ni kama kuna mtu aliunawa mpira hivi, lakini mwamuzi amesema hapana, hakuna aliyeunawa mpira. Haya, safari na muziki, imepigwa pasi katika njia. Mo, mpira nao Mo Rashid, Mohamed Hamis Rashid amenyang'anywa mpira ule na amebabatizwa akiucheza kwa uzuri kabisa Shaban William Mkangala.
Basi wao watu wa kwanza na pia wao watu wa pili kuchukua hiyo mipira kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo.
Nimekwambia hii leo Shabani Mkangala yuko moto kweli kweli. Mudathiri Abdullah, pasi katika njia sasa, lakini umeondoshwa kwenye hatari na beki wakati Hassan Isaka. Mpira umekwenda nje. Alikuwa ni Kenan Kasea huyo, beki wa kushoto bora kabisa, beki bora kwa msimu uliopita, alikuwa akitumikia Kitayose.
Alikuwa akitumikia Kitayosa akiwa amehusika kwenye mabao 11 kwa msimu huu akicheza kama mlinzi wa kushoto, mabao 6 na assist 4 kwa wa mabao, pasi 5. Hiyo inaonyesha kabisa ubora ambao yuko nao.
Mwalianzi Peter Samson ameamua kuchukua madaraka ya kurusha yeye mpira. Haya, wameunyoa katika nafasi nzuri, chezo Mudathiri Abdullah. Makosa ya kiulinzi yamemnufaisha Mudathiri Abdullah, mali ikijaa katika mguu wake vyema kabisa. Maumivu yamebaki kwake Hassan Kimbe. Huyo hapo Mudathiri Abdullah, miongoni mwa nyota bora kabisa katika kikosi cha Pamba ni pamoja naye. Amebaki amejishika tu, haelewi kile ambacho kimetokea. Hassan Kimbe haoni wa kumlaumu, mali ilikuwa ina dema dema, haina mwenyewe. Akatokea alikotokea huko Mudathiri Abdullah Saidi, kama amepata kinjuti hivi, akaiweka shuti kali ambalo limemshinda Hassan Kimbe. Nyavu zimetikisika sasa, Pamba wametangulia. Ruvu Shooting hoi kwa mara nyingine tena wanatanguliwa wakiwa katika ardhi ya nyumbani, kwa maana ya uwanja wa Dodoma hapa Jamhuri Dodoma.
Tumetoka kuzungumza kile ambacho kitawafanya waadhibiwe ni kwa sababu hawashindi mipira ya kwanza, hawashindi mipira ya pili. Hii ni moja kati ya changamoto ambayo wanakutana nayo Ruvu Shooting, na ndio maana wanaadhibiwa, kwa sababu ukishindwa kushinda mapambano kwenye mipira ya kwanza na ya pili, unatengeneza muda mzuri wa mpinzani wako kujipanga na kuadhibu. Ukiangalia mpira ambavyo umepigwa, Mudathiri Abdalla namna ambavyo ameweza kurejesha mpira na kuweka mpira wavuni ni kutokana na ubora ambao yuko nao na uzoefu. Tukumbuke
Jiji mpaka sasa Pamba wanaongoza, ambao ni wageni wa mchezo. Ruvu Shooting wenyeji, mambo yamekuwa magumu. Bao pekee likifungwa na Mudathiri Abdullah Said ambaye ametoka kufunga muda si mrefu, akiwatanguliza wageni wa mchezo kwa maana ya Pamba Jiji. Kwa tafsiri hiyo sasa Ruvu Shooting 0, Pamba Jiji 1. Harusha mwenyewe Samson Joseph, rusha mpira Shabani Mkangala amekwenda kucheza kwa mara nyingine tena Michael George Samaba. Pacha yao imekaa nzuri kabisa. Haya, Peter Samson Mwalianzi abishana mpira, cheza tena kwake Harun Chanongo, huyo hapa anasogea Chanongo! Haya, Harun Chanongo katika njia sasa, amesogezewa mpira, anao yeye, anamhesabu mtu, weka cross ndani kwenye nafasi nzuri, Mudathiri amepishana na mpira pana nyuma, lakini wako nyuma bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji. Pamba ambayo inasaka kupanda ligi kuu msimu huu. Haya, cross ya chini chini amekwenda kuondosha kwa uzuri kabisa Roland Msonjo. Bado mali ipo, weka upande wa pili kwake Kenan Kasea.
Mpira umekuwa na kasi kubwa sana, umekwenda nje. Bwana Makata anachokitazama ni saa yake na kuona vipi, mbona kama mambo hayajakaa vizuri bado. Ni mpira wa kutenga, nyuma ya boli yuko Hassan Isaka. Ameshaitenga mali vizuri Hassan Isaka. Anatazama tu wapi ataupeleka mpira. Amembabatiza mtu.
Inatokana na kuwa na papara, kwa maana hajawa na utulivu kuangalia wapi upeleke mpira ili kuhakikisha kwamba timu yake iweze kupata kile kilicho bora ama kwa mpira ambao umetokea. Kenan Kasesa tumeona namna ambavyo amekuwa hodari kwenye upande wake.
Anatazama, wanang'ata mpaka meno.
Anaonekana Julio, kocha msaidizi Lipuli, lakini kikosi kutoka Ruvu Shooting ambao msimu uliopita alicheza katika kikosi cha Lipuli, wanafahamiana wengi kuhakikisha kwamba wanajilinda nao. Hiyo ni kikosi ama hiyo ni benchi la Lipuli. Lakini pia kile kinachoendelea hivi sasa ni hali ya umiliki ambayo inaendelea kwa upande wa Pamba Jiji.
Mwasa pili. Samaba Michael George alitaka kufanya jambo lakini target yake imekuwa issue.
Ameweza kupiga mpira na kupeleka mbele, tunasema shambulizi la hatari ameweza kulisababisha, kwa maana amepiga mpira mrefu ambao umeenda kumkuta Mudathiri Abdalla, namna ambavyo ameweza kuchukua mpira na kushindwa kutumia vizuri, kwa maana alitumia nguvu zaidi.
Tuko karibu sana na uwanja wa ndege wa Dodoma. Na utakuwa unaona ndege hapo zikiwa zinatua kwa karibu kabisa. Tuko karibu sana. Good luck Mabiki ameingia, lakini pia ameingia Moka Shabani Msafiri kwa upande wa Ruvu Shooting. Haya, acha tuone mabadiliko haya yatawapa faida gani timu zote mbili. Mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa Ruvu Shooting yatawapa faida gani Ruvu Shooting? Haya, umepitishwa mpira katika njia sasa, anakwenda Good Love Mdumule. Aidan ameweka cross nzuri, amekwenda kumalizia kwa uzuri kabisa. Moka Shabani Msafiri super sub amekwenda kufanya kazi yake na kumnyanyua kule alipo. Kocha mkuu wa kikosi cha Ruvu Shooting Halid Adam analalamika kweli kweli. Sheikh Abdalla Rahim anawaambia imewezekana vipi mtu kupiga katikati ya miguu ya watu, lakini ndicho ambacho kimewezekana. Anawaambia fresh wanangu, twenzetu, lakini goli zuri kweli kweli, cross ya chini chini ikiwekwa na Good Love Mdumule imekwenda kumkuta kwa uzuri Moka Shabani Msafiri na ameitumbukiza mpira katika nyavu. Nyavu za Sheikh Abdalla Rahim zimekubali kupokea mpira vizuri, bao likifungwa na nyota ambaye ametokea katika mbao.
Moja kati ya mabao mazuri ambayo imefungwa na Ruvu Shooting, nadhani hii ni historia ama ni bao lao la kwanza ambao umeliandika kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma.
Analalamika kwamba amefanyiwa madhambi na amepata maumivu. Haya, ni mpira wa kutenga, faida ya kwao Ruvu Shooting, anawatengeneza na kuwapanga vizuri Rahim. Sheikh Abdallah Rahim panga ukuta wake vizuri, miongoni mwa magolikipa wazuri sana. Msimu uliopita pia alikuwa Ruvu Shooting huyu. Msimu huu yuko hapa, miongoni mwa magolikipa wazuri sana. Analalamika kweli kweli, akiwa anawaambia haya, kaeni vizuri. Shabani Mkangala yuko nyuma ya mpira, hataki sana mpira, yuko mbele ya mpira, hataki upigwe haraka haraka. Ni Kenan Kasea yuko hapo. Nani atapiga mpira huo? Acha tuone. Kenan Kasea amepania sana, mpira umekwenda nje.
Kile anachokifanya Rahim Sheikh wakati wa kupanga ukuta ni moja kati ya sifa kubwa ama silaha ya magolkipa wote bora duniani. Lazima uhakikishe kwamba unaweza kuwapanga walinzi wako, kwa maana defense organization yako inakuwa iko chini yako wewe mwenyewe. Usipowapanga vizuri, basi unakaribisha mashambulizi yenye hatari na unaweza kuharibiwa clean sheet kama ambavyo imetokea hivi sasa.
Amesogea Roland Msonjo, lakini ilichokifanya ni kujaribu tu kuwekea wigo mpira ule. Atakuwa kurusha sasa haraka haraka. Haya, Chanongo weka kwake Suma. Ismail Ali muite Suma, mzee wa kupiga mabunduki na mashuti makali. Huyu ni sniper kutokea Mwanza, anawaambia wale nimewaona. Huyu anahitaji tu kuiona target yake vizuri.
Wanamfahamu vyema walinda lango, ndicho ambacho amekifanya Ismail Ali. Aliupata mpira vizuri sana, akamtazama Hassan Kimbe alipo, mguu wake wa kushoto uliobarikiwa kuliko miguu mingine yoyote hapa katika ardhi ya Tanzania ni Suma, mwite Ismail Ali. Amewaweka tena katika uongozi Pamba Jiji. Pamba Jiji 2, Ruvu Shooting wenyeji wako na bao lao moja.
Namna ambavyo bao limefungwa ni kutokana na udhaifu wa walinzi, kwa maana idara ya kiungo cha ulinzi cha Ruvu Shooting hakuwa kwenye eneo lake. Suma ama Ismail Ali, moja kati ya wachezaji wazuri wenye matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, ameweza kutumia na kuwaadhibu. Namna ambavyo amepiga kitaalamu zaidi, kwa maana kuhakikisha kwamba mpira unaenda kudunda mbele kidogo kwa kabla ya eneo la goalkeeper, na goalkeeper Hassan Chuchu ama Hassan Kimbe ameshindwa kudaka ule mpira kutokana na ubora, kasi na nishati ambayo ameweza kuitumia mchezaji Ismail Ali kutoka Ndanda msimu uliopita, na hivi sasa yuko kwenye kikosi cha Pamba Jiji, moja kati ya timu ambazo zinaonyesha ama zinadhihirisha kwamba zina nia ya dhati ya kuhakikisha zinaenda kupanda ligi kuu ya NBC Premier League.
Uko chini mpaka hivi sasa kupokea huduma. Wakati huo pia mwamuzi yuko chini, Hamisi Ibrahim. Mwamuzi anasema basi kama imekuwa issue sana anyanyuliwe apelekwe kwenda kutibiwa nje. Muda nao unazidi kusogea. Ni kama amepata msuli hivi, umemkamata misuli yake imeshika hivi. Jambo la kawaida sana wakati mwingine huwa linatokea uwanjani.
Ya, matukio kama haya hutokea kwa wachezaji, lakini siri kubwa ya haya ni kutokana labda na mazoezi ama fatigue kuzidiwa, kwa maana mwili wake kuzidiwa kiafya na kile ambacho anaendelea kukifanya, ndio maana inapelekea mazingira kama haya, kwa maana misuli ya nyama za paja, kwa maana nyuma ya paja ndipo ambapo unaonekana umeweza kumshika huo msuli. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni madaktari kufanya tiba iliyo bora kuhakikisha kwamba anarejea uwanjani, ukiangalia ubora ambao yuko nao.
Haya, kona hiyo Ismail ameichonga ndefu, Feruz ameiseti vizuri, Ngoa! Isa Rashid Ngoa anaweka msumari wa nne, msumari wa moto wenye maumivu sana kwa Ruvu Shooting. Amekwenda kukata mauno mbele ya kamera hapo, lakini picha ya kumbukumbu anakwenda kuipata, picha ya kumbukumbu ya pamoja, wako wote wanne. Feruz anamwambia haya, tucheze wote pamoja. Wanakata mayeno. Amefurahi kweli kweli, maumivu yamebaki kwake Hassan Kimbe. Shika zake kiuno, ni utaratibu, tukika goli anajishika zake kiuno, haelewi kile ambacho kinatokea kila nyakati. Haya, tatu.
Isa Rashid Ngoa anamwadhibu mdogo wake Hassan Kimbe. Isa Rashid Ngoa, mchezaji wa zamani wa Ihefu Wanambogo Maji, mchezaji wa zamani wa Lipuli Wanapaluengo kutoka mkoani Iringa, lakini mchezaji wa zamani ama mchezaji wa zamani mwenye historia ya kuwa mchezaji bora kwenye michuano ya Ndondo Cup ambayo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2018-19. Isa Rashid Ngoa ameendelea kuonesha ubora ama kudhihirisha ubora wake wa kuzifumania nyavu, lakini tukumbuke juzi juzi tu katoka kuongeza familia, kwa maana kuoa ama kuongeza mwenza wake, na hivi sasa yuko na mtoto mmoja Isa Rashid Ngoa. Isa Rashid Ngoa.
Haya, Dodoma hapa wenyeji wamepoteza kwa mara nyingine tena, kwa maana Ruvu Shooting wakipoteza kwa mabao 3-1. Coach Adam, mechi imekuwaje tena? Mara nyingi tunakutana hapa tunazungumza yale yale, leo tena imetokea nini coach?
Mimi sitaki kuzungumza kitu chochote kwa sababu hata nikizungumza hakiwezi kubadilisha matokeo. Mechi imeisha, tumefungwa goli 3 basi.
Lakini kiufundi coach, nini ambacho kinaikuta timu yako?
Kiufundi umeona timu yangu inavyocheza kiufundi. Lakini sitaki kusema kitu kingine, nimesema zaidi ya hapo. Tumefungwa, mechi imeisha, tumefungwa goli 3. Tunashukuru tulichokipata, tunashukuru. Haya mengine nyinyi kama vyombo vya habari mtaviongea nyinyi.
Pengine
Mimi kwa nafasi yangu kama mwalimu siwezi kuongea kitu kingine chochote tofauti. Tumekubali tumefungwa 3-1, lakini mpira ulikuwa unaona. Kama ni swala la ufundi umeona timu inavyocheza. Siwezi kuongea kingine cha zaidi, naomba niishie.
unadhani ni muda wa kutoa maswali kwenye benchi la ufundi kurejesha sasa kwa wachezaji, kwa maana ya personality ya mchezaji mmoja mmoja?
Mimi nasema hivi, swala la pitch uwanjani, timu yangu inafanya kazi to the maximum. Lakini kipo kitu katikati, kama nyinyi waandishi mnakiona, kizungumzeni, ndio kazi yenu kuzungumza. Mimi siwezi kuzungumza, nafasi yangu inanilinda na nafanya discipline katika kazi yangu. Siwezi kuongea swala lolote tofauti.
Sawa coach.
Asante.
Haya, huyu ni kocha Khalid Adamu akiwa amezungumza pamoja nasi, na kubwa zaidi ameeleza kwamba yeye kwa sasa hawezi kuzungumzia chochote. Coach, timu yako ya zamani bila shaka tuseme unaifahamu vizuri sana, na kile ambacho kimetokea ndicho ambacho kimetokea, mabao matatu, umeridhika?
Ya, na bado na kwa sababu nimepata chances nyingi tumeshindwa kuzitumia ikiwa pamoja na penalty, lakini tulitakiwa tushinde sio chini ya goli 6, kwa sababu unapokutana na timu ambayo unapata chances nyingi, basi zile chances uweze kuzitumia ipasavyo. Na pili, ukiwafunga mapema timu ambayo haijapata matokeo, unakuwa tayari unawachanganya. Kwa hiyo ndicho nilichokuwa naambia vijana wangu, lakini kipindi cha pili wameweza kufanya kile kinachotakiwa na kuweza kupata goli 2 za haraka.
Alama tatu manake zinazidi kukusogeza kwenye msimamo, unazidi kukaa pazuri kabisa. Kwa namna ambavyo unatazama msimu huu ligi kuu, tuanze kuanza kuiota sasa hivi.
Cha msingi sasa hivi tunahitaji matokeo kila mchezo, na ili uweze kupanda ligi kuu ni kushinda kila mchezo. Kwa hiyo hata vijana wangu tumewambia tuweze kushinda kila mchezo, vinginevyo hatuwezi kupanda ligi kuu ikiwa ushindi.
Sawa coach, kila la heri na hongera.
Haya, asante.
Haya, huyo ni kocha Mbwana Makata, lakini kwa sasa nakwenda kuzungumza na nyota ambaye amepachika bao la tatu, bao la mwisho kabisa, Isa Rashid Ngoa. Hongera kwanza kwa kile ambacho amekifanya, lakini bila shaka kabla ya kwenda kufunga lile bao nilikuwa ukiwa unazungumza na mlinda lango, ulikuwa unamwambia nini? Alafu baadaye tukaona umetumbukiza mpira kwenye wavu.
Kwanza asante sana. Alafu pili, nilikuwa kuna tukio lilitokea, kuna mchezaji mwenzangu pale aliomba maji. Hasa mlinda mlango akawa ana mashaka ya kumpa au kutokumpa. Nikamwambia wewe kunywa, hakuna maji ambayo hayafai kunywewa. Sasa alivyokunywa pale, na baada ya hapo ndio imepigwa ile kona nadhani tukapata hilo goli.
Natamani kujua mwalimu alikuwa anakuambia nini wakati uko kwenye bench ukiwa unatazama mechi inakwenda, mwisho wa siku pia kipindi cha pili ikawa 1-1. Nini mwalimu alizungumza na wewe na wakati unaingia ilikuwaje?
Of course mimi nimeingia timu ikiwa inaongoza goli 2-1. So kilichotokea ni mwalimu aliniambia, Bwana Isa, unatakiwa tuingie mule tukapush tuongeze goli la tatu. So na hata mwalimu mmoja kati ya wote waliokuwepo sijui wawili waliniambia, Isa unaingia unafunga, na mchezaji mwenzangu na baadhi ya wachezaji wenzangu waliniambia ukiingia utafunga. So namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru timu pia.
Hongera pia na umeongeza familia, wamepata mwenza. Bila shaka bao litakwenda kwenda kwake.
Kabisa kabisa. Hilo ni kwa ajili ya wanangu na mke wangu.
Kabisa. Haya, huyo ni Isa Rashid Ngoa akiwa amezungumza pamoja nasi, nyota wa mchezo kwa siku ya leo na kile ambacho amekifanya, na umesikia bao lile limekwenda kwa ajili ya familia yake, kwa maana ya watoto wake pamoja na mwenza wake ambaye amemuongeza hivi sasa. Bwana, mimi naitwa Tagato James Tagato, hatuna la ziada kutokea hapa katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Mechi imeisha, ni full time, Ruvu Shooting 1, Pamba Jiji 3.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.